Walimu wanaofundisha katika madarasa ya elimu mbadala kisiwani Pemba wametakiwa kuyatumia mafunzo ya vitabu walivyopatiwa na idara hiyo kwa kuyatumia vyema katika kufundishia wanafunzi. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Zanzibar, Bi Mashavu Ahmad Fakihi, wakati akizungumza na walimu alipokuwa katika kikao cha kuahirisha mafunzo ya siku 3 huko skuli ya maandalizi Madungu Chake Chake Pemba. Amesema kutoyatumia vyema mafunzo hayo na kuonekana mabadiliko ni sawa na kupoteza muda pamoja na rasilimali za umma.
Ili tuweze kwenda mbele zaidi. Viongozi wetu wanahangaika sana. Tunatamani na sisi tu move katika maendeleo kwa haraka zaidi. Na sisi wenyewe manake ndio kusimamia katika nchi yetu hapa kuleta maendeleo zaidi. Kwa hivyo tusimamie na tulete mabadiliko ya kile ambacho tunapata mafunzo, tukitumie, ndipo tutapoleta yale mabadiliko na maendeleo ya haraka. Tukiwa tu manake tumepewa mafunzo tunabakia pale pale, hatutoweza kupiga mbele kimaendeleo hatua. Hatuweza kupiga hatua haraka. Tutakuwa tunabaki pale pale, tunatumia resources, lakini hakuna mabadiliko. Sasa niombe sana kupitia mafunzo haya ndugu zangu, tukailete mabadiliko, tutumie zile mbinu, miongozo mbalimbali ili lengo liweze kufikiwa.
Mapema mratibu wa idara hiyo Pemba Salum Kuza Shekhani amesema kuwa juhudi hizo zinazoonyeshwa na walimu hao katika madarasa ya elimu mbadala yamepatiwa sifa kubwa na idara pamoja na Wizara ya Elimu kwa upande wa hapa kisiwani Pemba.
Haya yamewajengea uwezo mkubwa. Pale ambapo walisahau, basi walipata fursa ya kukumbuka. Pale ambapo walikuwa hawapajui, wamepata fursa ya kupajua. Na imani yetu kwamba watayatumia mafunzo haya kama walivyoelekezwa na wawezeshaji wetu mahiri ambao wamewapa dozi nzito, dozi ambayo ilikuwa unaona watu hapa wanacheza kutokea juzi na jana hapa. Wamechangamka vya kutosha. Na mkurugenzi, kwa taarifa ambazo tunazo, walimu wetu wanaofundisha madarasa ya elimu mbadala wamepata hadhi kubwa na heshima kubwa kisiwani Pemba, sijui Unguja, lakini ripoti tulionayo sasa kwamba wamekuwa juu katika mbinu za ufundishaji na mbinu bora na za kuwavutia wanafunzi wetu kulikoni wale walimu wetu wa kawaida ambao hawafundishi madarasa ya elimu mbadala.
Nao baadhi ya walimu waliopatiwa mafunzo hayo wameahidi kuyatumia vyema mafunzo waliyopatiwa pamoja na miongozo iliyomo ndani ya vitabu hivyo ambavyo wamefundishwa.
Kati za siku zetu tatu hapa ama za mafunzo siku tatu, kuna mambo mengi ambayo tumejifunza na tumeyapata. Kwanza tumejifunza jinsi ya ugawanaji wa majukumu ya watoto wa elimu ya mbadala ama madarasa ya mbadala. Hivyo kuna mengi ambayo mimi na pia na wenzangu tumejifunza.
Mafunzo haya ya siku 3 yataweza kumbadilisha mwalimu kwenda kuleta mabadiliko kule darasani wakati ule wa kufundisha, kwa sababu mafunzo yalimlenga ku maendeleo zaidi ya mwalimu mwenyewe na kuweza kuliandaa lile darasa kuwa effective.
Tumeyapokea mafunzo na tumepokea pia nasaha za kiongozi wetu ama viongozi wetu zote mlizotupa, na inshallah tunaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema za mtume wetu na rehema zake tutafanya kazi mafunzo mliotupa.
Katika mafunzo hayo na walimu wa madarasa ya elimu mbadala walipata kujifunza vitabu kwa ajili ya madarasa hayo ikiwemo vya Kiswahili, sayansi jamii, Kiingereza pamoja na masomo ya dini. Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.